Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake, lakini nipongeze vile vile hatua zilizofikiwa za kufanya utafiti. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, pamoja na kwamba utafiti bado unaendelea, lakini tatizo la msingi tayari limepatikana kwamba kuna kiwango kidogo cha mboji, lakini pH vile vile ya udongo wa Ukerewe iko chini. Sasa swali langu, wizara iko tayari kuijumuisha Ukerewe katika maeneo yanayopata ruzuku za pembejeo itakayoambatana na ushauri wa aina ya mazao yanayopaswa kulimwa kwenye maeneo yetu ya Ukerewe? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ukerewe tuna fursa kubwa sana ya matunda, lakini tatizo kubwa matunda yetu yamekuwa yanaharibika kwa kukosa soko. Tumejitahidi kupata wawekezaji kwa ajili ya kujenga viwanda, lakini tumekuwa tunakwama ama kutokana na kiwango cha malighafi inayozalishwa au aina ya matunda tunayoyazalisha. Sasa wizara iko tayari kuwasaidia wananchi wa Ukerewe ambao wanalima matunda ili aina ya matunda yanayotakiwa iweze kulimwa, lakini sambamba na hilo kusaidia kuwepo kwa kiwanda cha kusindika matunda haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mkundi kwa kazi kubwa anayofanya jimboni kwake. Kuhusu swala la kupewa ruzuku kama ni special case, swala la ruzuku kwenye mbolea hatuwezi kutoa commitment kama serikali kwamba tutawapa watu wa wilaya ya Ukerewe peke yao swala la ruzuku. Swala la ruzuku ama mabadiliko ya sera juu ya swala la kutoa ruzuku katika swala sekta ya kilimo litatazamwa kwa ujumla wake kwa kuwa sasa hivi wizara inapitia sera yetu ya kilimo ya mwaka 2013 upya yote ili kuona mahitaji na namna gani tunaweza kutatua changamoto. Lakini kwa hatua za awali tunaendelea kusisitiza wananchi wa wilaya ya Ukerewe watumie mbolea za Minjingu na mbolea zingine ambazo zinaweza kuongeza uzalishaji katika eneo lao. Kuhusu swala la matunda, Mheshimiwa Mwenyekiti, matunda ni swala sio tu la Ukerewe peke yake. Mazao yote ya horticulture sasa hivi kama wizara tunafanya baseline study ya kuangalia ni namna gani tunaweza kufanya zoning ya kila eneo ili tuweze kutambua ni mazao gani ya high value yanaweza kuzalishwa yatokanayo na horticulture. Na wizara sasa hivi iko katika hatua za awali kuangalia ni namna gani horticulture sector inaweza kupewa kipaumbele na namna gani mazao ya matunda na mboga mboga yanaweza kupewa kipaumbele kama zao la muhimu kwa ajili ya export katika nchi yetu. Kwa hiyo tuwaombe waheshimiwa wabunge watupe muda kabla ya mwaka wa fedha ujao, tuta unveil sera ya wizara ambayo itafanya diversification katika sekta nzima ya kilimo.